Na huku nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 22 mwezi ni wa 4 2026 saa 6, Baraka 16, ikiwa Baraka 16 ndo kunasikiza matangazo yetu sasa hivi. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma. Na fikiri tuko sambamba. Mtatuia radhi bwana, jana hatukupatikana, jana hatukupatikana. Unajua nilikuwa wapi? Nilikuwa Fizi. So tuendelee kusukumana. Nilikuwa Fizi kule baada ya mashambulizi yaliyofanyika kule Point Zero na Mikenge, so ikabidi kwenda kuzunguka kwanza maeneo ya Fizi Centre ili kuweza kujua nini ambacho kiko kinaendelea, lakini nimekuja na habari njema, kuja na habari njema. Tazungumzia hilo na maamuzi gani ambayo yamechukuliwa kwa sasa hivi baada ya yale yote ambayo yametokea tarafani Fizi, na pia tumeshuhudia, tumeona maandamano ya wakimbizi wa Kinyarwanda, sio wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wameandamana, ambao wameandamana ni Wanyarwanda, Wanyarwanda ambao wanajigeuza kuwa wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wameandamana Nairobi, wameandamana Washington. Nilikuwa niko nasema hivi mara mingi kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata kwamba hao jamaa wako wanaandaa maandamano Washington DC, na ni franga ambazo zimekuwa finance na serikali ya Rwanda. Pia Moise Nyarugabo amechangia, Katumbi amechangia, Hippolyte Kanambe ndo usiseme, pamoja pia na Azarias Ruberwa. So wote wamechangia ili watu waweze kuandamana. Kwa wale ambao wamekuwa Marekani wamepewa kila mtu dola 500 500 ili waweze kwenda kushiriki katika hayo maandamano. Na Kenya nako pia kama kawaida walipewa pewa baadhi ya vitu ili waende kuandamana. Sasa mbaya kimi kinanishangaza ni kwamba unakuta mtu anajiita Mnyamulenge lakini na Mulenge yenyewe haswa haswa haijui. Kisha mtu anaweka bango anakuambia eti Minembwe kilo moja ya chumvi ni $50. Unaona, kilo moja ya chumvi dola 50. Ndo mabango yao hayo. Wanalalamika, malalamiko yao tutayazungumza hapa. Wanalalamikia nini na wanataka nini? Ndio ugundue kwamba kwenye wanabanwa kiukweli wanabanwa pabaya kiasi kwamba hawafurukuti, wanaishia kutapatapa, na hiki ndio kile ambacho tunahitaji kwamba force de frappe. Serikali ya Kongo imekuwa ikitolerate kwa muda mrefu, inawapa nafasi, lakini hizi nafasi ambazo wako wanazipewa wamekuwa wakizichezea mara kwa mara. So haya ni mambo muhimu ambayo tutajadili hapa, lakini ili kwa kwanza kupata habari zetu, make sure kwamba una like pia una subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. Ndugu zangu, nimekwisha kuwa naongea hivi mara nyingi, napata malalamiko, watu wanasema kwamba wanashindwa kuona kupata matangazo yetu ya kila mara. Hivi ndo muone kwamba kuna tofauti kidogo. Zamani ulikuwa unatupata kila dakika, asubuhi saa 12, saa 6, saa 9 na saa 12 jioni, kwa sababu mfumo ulikuwa bado haujabadilika, ila kwa sasa hivi mfumo umebadilika, na ndio hiki ambacho niko naongea. Mfumo wa YouTube wamebadili mfumo wao kiasi kwamba ili kuwa napata matangazo ya Baraka1 TV, sio Baraka1 TV tu, mimi nazungumzia hivyo kwa sababu ni kwa upande wetu. Make sure kwamba una like, una subscribe. Kama uko subscribe ndio watakuwa natuma ile notification kwako kila ambako inakuwa iko tayari. Tofauti na hapo inakuwa ni ngumu kabisa mtu kuweza kuwa anatumiwa ile notification. Hizo ni nani za YouTube ambazo wamezifanya ili kuweza kuwaweka wale watazamaji wote pamoja. Na tena hii inaendana na hatua gani? Unapofanya hivyo ndio unakuwa unahesabika kama wewe ni mwanamemba wa channel, na vile vile utakuwa unapata taarifa zote kwa muda ambao Uwe haupo online, uwe uko online, uwe utatumiwa tu notification kwamba tayari kazi iko tayari. Ndio jambo hilo. Sasa watu wanaandika wengi, bwana tukupate siku hizi, sijui nini, haonekane. Nono, tupo hewani, tunarusha matangazo kila wakati, ni vile tu wewe ndiye kidogo unakuwa uko unachelewa. So karibuni sana na tukale wote kwa pamoja. Aya, sasa hapa juzi mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Wakati wazalendo wana na FARDC wanaheshimu kufuatilia masuala ya CCLF kwa kutokuattack M23, Twirwaneho na Red Tabara. Wa magaidi wa M23 wao wanatumia nafasi hiyo kuweza kushambulia raia maeneo ambako hakuna kambi ya FARDC, hakuna kambi ya mzalendo, lakini wanatupa mabomu ya drone kwa kuwazia kwamba wanalenga kambi za kijeshi wakati wanakwenda kulenga raia. Na hiyo imesababisha maafa makubwa sana kwa raia ambao wanapatikana maeneo ya Mikenge pamoja na Alenge pamoja na Point Zero. Hali hiyo imejitokeza huku mazungumzo kwanza yakiwa yako yanaendelea na FARDC wakiwa na jaribu kuobserve ile CCLF, lakini imekuwa ni tofauti kwa upande wa M23. So baada ya matukio hayo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikabidi kuandikia jamii ya kimataifa na kuonyesha opinio kwamba kitendo kilichofanyika na magaidi wa M23 ni kitendo ambacho hakikubaliki. Wametumia madrones kutoka Rwanda. Ni Rwanda ndiyo imeweza kufournir hizo drone za M23 ili kuweza kushambulia hayo maeneo, na maafa ambayo yamejitokeza ni makubwa mno kiasi kwamba raia wamepata hasara kubwa. Sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikasema kutokana na hali hiyo haitofumbia macho tena, ila itakachokifanya sasa ni kuchukua azimio la self defense, na self defense itafanyika moja kwa moja kuwaondoa magaidi wa M23 ndani ya wiki moja ama wiki mbili, maeneo yote ambako wanapatikana huko maeneo ya Minembwe pamoja na sehemu zingine. Minembwe imekuwa ni sehemu hatari sana, ni sehemu hatari sana ambako mpaka sasa hivi serikali iko inajaribu kufanya yote ambayo inaweza kufanya ili kuweza kuondoa magaidi wa M23 pale, lakini kunakuwa kuna ugumu kutokana na raia ambao wanapatikana pale. Sasa kama unavyojua serikali haiwezi kushambulia sehemu ambako wanajua kwamba hapa kuna raia, sababu yenyewe ni serikali. Unaona, yenyewe ni serikali, na kama serikali inabidi ifuate kanuni na taratibu. Unaona, ifuate kanuni na taratibu, haiwezi endaenda tu kama gisi wanavyofanya magaidi wa M23 kupiga bila kuwa na uhakika kwamba hapa kuna raia ama kuna hasara kubwa ambazo zinaweza kutokea. Kisha wakishafanya hivyo, baada ya kushambulia hivyo, wanakamata ule msalaba wao wanautupa kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaona? Sasa ndo hapo sasa, baada ya hayo yote serikali inasema Haitavumilia tena kutolerate azimio ambalo liko linafanywa na magaidi wa M23, na badala yake itachukua sasa maamuzi mazito na ambayo yatakuwa ni magumu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi raia wanatakiwa kutulia na kusubiria hayo maamuzi mazito ambayo yatafanywa yatakuwa ni maamuzi gani. Lakini vile vile nimekuwa nikipata malalamiko ya watu mara kwa mara wakiwa wanazungumzia kuhusiana na swala nzima la Minembwe. Mpaka umesikia kwa matangazo yetu ya saa 12 juzi ndugu yetu ana confirm kabisa, anasema akiwa iko na uchungu kwamba ni kweli Minembwe inashindikana kukamata. Unaona sijui hivi Minembwe, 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 Minembwe. Unaona, lazima tuwe tunaambiana ukweli wa mambo jinsi yako yanaendelea. Usikamatie Minembwe kama Sange, usikamate Minembwe kama Kamanyola, usikamate Minembwe kama Goma ama Bukavu. Hapana. Munyarwanda iko tayari kupoteza sehemu zote zile, lakini sio kupoteza Minembwe. Unajua Minembwe wanaichukulia kama vile chimbuko lao, selo wao gisi wanachaga mwakili, wanaonaga kwamba chimbuko lao wao ni Minembwe, wanakamataga Minembwe kama asili yao. Hata hii Mulenge yenye kuna sikia Mulenge, jina lao wanajiita kwamba ni Wanyamulenge, sawa? Wakiwa ni Wanyamulenge, ina maana ni watoto wa Mulenge ndo kwao. Sasa selon pretext yao ni hivyo, lakini sasa kwenye wanaitaga chimbuko lao kwao, makazi yao, vizazi vyao, nchi yao ni Minembwe. Unaona? Na ndio kitu pekee ambacho kila mkimbizi wa Kinyarwanda anaambiaga na mjukuu na mtoto na mimba yenye haijaingia kwamba Mulenge na ni Minembwe ndio kwetu. Sasa mtu mwenye iko na ile determination ya miaka na miaka, hii miaka yote wako wanajenga pale Minembwe, wako wanajijenga pale Minembwe na kuifanya Minembwe kuwa nchi ndani ya nchi nyingine. Unafikiri hapo utapaingia kirahisi hivi tu kwa sababu ni serikali tu ndo ingie hivi hivi? Na pia kumbuka kwamba kuna mikataba ya kimataifa ya nchi. Serikali ya Kongo ni serikali ya wananchi, ni serikali ambayo inacheza na zama za kimataifa. Haichezi kwa santima, haifanyi kwa ajili tu ya kufurahisha watu, wanasema piga bombarde sijui hivi na hivi naifanya. Inaenda kwa mikakati. Kwa hiyo haiwezi kubombarde n'importe comment Minembwe bu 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 bu, hapana. Ni lazima kuwa na shambulia kambi za Twirwaneho. Na Twirwaneho mu Minembwe hawana kambi za wazi, silaha zao zote ziko kwenye maandaki, wote wapo kwenye maandaki. Yaani wanatokaga ni kufanya mashambulizi tu, baada ya mashambulizi tena wanajituma wapi? Wanajificha kwenye maandaki. Sasa hii vita itakuwa ni ngumu na itahitaji muda ili kuweza kumalizana nayo. Ushaelewa? Sasa kwa wale wenye wako wanashinda wao wana complain, ewan, mtaendelea kucomplain sana, lakini ukweli ambao huko Minembwe ni ukweli ambao hauwezi kufichika. Kwa upande wa kusema kuwa na nguvu za kimikakati, nguvu za kiharakati, hapana, hizo zimekuwa na impact ndogo sana, ndogo sana, kwa sababu serikali ishafanya kazi kubwa ya kuwaaffaiblir, na mpaka sisi tu tunaongea hapa M23 hawana ile nguvu yenye walikuwa wako nayo mwanzo, hapana, washakuwa affaibli kwa kiwango kikubwa mno. Kwa hiyo muda wowote ambako serikali itaingia kwenye mikakati ya ngazi ya juu itachukua Minembwe. Na kitu kingine pia, tusiwe tunajisahaulisha kwamba mujeshi letu tuko na watu wenye wako wanafanya kazi kwa maslahi ya wale jamaa na wako mu operation. Unaona, wako ndani ya operation. Sasa hatuwezi enda na vitu haraka haraka, kwa sababu unaweza ukatuma silaha ukapeleka silaha na hizo silaha zikakugeukia tena wewe. So hivyo ni vitu vyenye serikali iko inajaribu kuepukana navyo.
Utatuma silaha tena zile silaha zinakugeukia wewe, zinaenda zinaingia mu mikono ya adui. Unaona? Ama mtasema kwamba tushambulie, mwenye yuko nashambulia kwa intention yake mbaya, anaenda shambulia nyumba za raia juu tena ule msala ukugeukie wewe. Licha raia wanaomba kwamba ambacho kiko kifanyike, surtout raia wa Goma na Bukavu, wao wanasema kama ni drone kama nini zije zipige tu Bukavu. Sasa zitapiga Bukavu ae, zitapiga Goma namna gani? Ni lazima kuwe kuna target. Unaelewa? Na hizo target ndio ziko zinafanyika. Kwa hiyo ni swala tu la muda la raia kuweza kutulia na watapata kile ambacho wanastahili kuipata. So kwa Minembwe, Mikenge, Kalingi, Point Zero, Fizi, mu territory ya Fizi, hali ya usalama sio mbaya sana. Baraka tu ndo kuko matatizo ambako kila siku usiku lazima usikie milio ya risasi. Nauliza tatizo ni nini? Banasema Mubaraka sasa hivi muko wizi ambao uko nafanyika usiku. Kuna watu ambao wako na silaha wako wanaiba watu usiku simu. Kuna mpaka mwalimu mmoja hivi juzi kati hapa aliingiliwa kwenye duka lake akaibiwa kila kitu. Watu wanaibiwa fedha, kisha ukishaibiwa hivyo pia unapigwa na risasi za miguuni, wengine za mikono. Yani kuko insecurity moja yenye tunajiuliza hii ni kutokana na nini? Fasi ambako serikali inamiliki kuna wanajeshi wengi wa aina zote, lakini kwa nini watu wako wanatumia silaha zao vibaya? So itaomba serikali iweze kurenforce ulinzi Baraka ili hili swala lisiwe linajirudia. Tunaposema hivi sio kwamba tuko tuna accuse, hapana. Hatu accuse mtu na tu defend mtu, ila tunasema situation yenye iko inajitokeza na ni situation yenye haipendezi, iko inatuwekea doa mbaya. Kwa hiyo kila kamanda ajere watu wake vizuri. Nchini Kenya, jijini Nairobi, nchini Marekani, jijini Washington, kumeshuhudiwa maandamano ya watu ambao wanajifanya kuwa ni Wakongomani, huku wakijaribu kuonyesha jamii ya kimataifa kwamba wao wanauliwa Minembwe, na hawa ni Wanyarwanda. Wanyarwanda wameandamana. Kuandamana kwao, wao wanafikiria kwamba wataendelea kudanganya Umoja wa Mataifa, wataendelea kudanganya jamii ya kimataifa, wataendelea kudanganya Marekani. Sisi wote tunajua uhalisia haswa wa hawa jamaa. Unaona, tukikamatia hesabu ya hii vita tu ya Sud Kivu, raia zaidi ya 400,000 walikimbia kwenda Burundi, na hawa zaidi ya 400,000 wakimbizi ambao sasa hivi wanateseka makambi, kuko Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Wamushi, Warega, Wabwari, Wanani, makabila mbalimbali. Hakuna mkimbizi wa Kinyarwanda ambaye anajiita Mnyamulenge hata moya mwenye alivuka Burundi kukimbia na wale watu. Katikati yao kuna watu walikufa Muvira humu, entre ya M23 Muvira mulikufa Wafuliru, Wamushi, Wabembe, Wavira wangapi? Zaidi ya 1500. Hakuna hata mkimbizi mmoja wa Kinyamulenge mwenye alikufa Uvira. Tu tuliona vizuri pale. Vita yenye iko nafanyika Minembwe, hautasikia hata mkimbizi mmoja wa Kinyarwanda ambaye anajiita Mnyamulenge mwenye alikufa kutokana na drone ama silaha ya FARDC na Mzalendo. Hautasikia. Lakini wenye wako nakufa ni wapiganaji wa Twirwaneho Red Tabara na M23. Kisha hawa Wanyarwanda ndo wanasimama kusema kwamba serikali ya Kongo na ya Burundi iko inaua Wanyarwanda, iko naua watu Minembwe. Huoni kama ni uchochezi ambao hauna maana? Ni kitu kenye hakieleweki, hakina maana, hakiko kinafanyika hivyo gisi wao wako wanakitangaza.
Tukamate muvile ya Goma, M23 inaingia Goma, watu zaidi ya 15,000 walikufa Goma. Eske ulisikia kuko Mnyarwanda mwenye alikufa Goma? Hakuna. Mkimbizi gani wa Kinyarwanda ambaye anajiita Mnyamulenge mwenye alikufa Goma? Hakuna. Wanaingia Bukavu, zaidi ya 7,000 walikufa. Niambie nye mkimbizi gani wa Kinyarwanda mwenye alifia Bukavu? Hakuna. Sasa wako wanaandamania nini? Wako wanaandamana kutafuta nini? Inakuja kubainika kwamba hii ni manipulation, na ndo ile ile pia yenye walidanganyia watu kuhusiana na genocide ya Rwanda. Wakajigeuza wao Wanyarwanda Watusi, wakawasahau Wahutu wenye walilengwa, wenye walisababishiwa yale mauaji. Na ndo hiki ambacho kinafanyika sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So serikali ya Marekani haikujali wakati wa kuwa wanaandamana, waliwasikiliza tu. Najua kwa upande wa Kenya wako na ile support Kenya, kwa sababu Ruto anakula sahani moja na Kagame. Unaona, rais wa Kenya Ruto William sambamba na Kagame sambamba na Museveni wanapiga dili moja. Haya maandamano ya Watusi hayawezi fanyika Burundi, hayawezi fanyika Tanzania, sawa, hayawezi fanyika hata Urusi, hata Uchina hayawezi kufanyika. Lakini kwa upande wa Kenya ni jambo la kawaida, kwa sababu wanaeleweka ni watu wa mlengo gani. Haya, tukianza kwanza na swala la Kenya, unaona serikali ya Ruto, Ruto yeye ni mfanyabiashara. Akipata proposal kutoka kwa Kagame anamwambia sikiliza, tutafanya biashara hizi. Na wanafanya biashara gani? Madini yako yanatoka Kongo yanaenda Kenya. Yale madini ya Kongo yanatengenezewa Kenya, yanakuwa exported kutokea Kenya, yanasemekana yalitoka nchini Kenya. Yakishaenda kule Kenya inanunua zile silaha na vitu vingine vinakuja kwa njia ya Kenya, vinaingia Rwanda, vinakuta M23. Unaona gisi wako wanafanya hivi. Sasa unakuta kwamba Ruto iko napiga faida kubwa, iko nakula hela ndefu kwa damu ya Wakongomani. Kwa hiyo ni lazima ikusupport yale maandamano ya Wanyarwanda. Na kitu muhimu sasa hapa ni wale ambao wameandamana pale ni Wanyarwanda wa kutokea nchini Rwanda, na wote kabla ya kuandamana walitengeneza hizi mipango zote kwenye ubalozi wa Rwanda. Ndio waliandaliwa pale ubalozi wa Rwanda, wakaandaliwa, wakapewa itinerary jinsi watatembea, ndio hao sasa kujikuta wanajirusha kwenye maandamano. Hiyo ni kwa upande wa Afrika. Tuende kwa upande wa Etazini. Tunasikia kwa upande wa Etazini, kila mwenye aliweza kujionyesha kwenye haya maandamano alipewa takriban dola 500. Hiyo dola 500 ni kwa kuparticipate katika hayo maandamano ili waweze kuonyesha kile ambacho wao wanasema ni hasira zao kwa hali yenye iko inatokea Kongo. Nishazungumza kenye wana utilize comme excuse, comme pretexte kwamba hivi wanafanyiwa hivi, lakini zinakuwa ni taarifa za uongo. Walichukua pia Wanyarwanda hivyo hivyo wakawatengeneza, wakapewa go ahead na ubalozi wa Rwanda nchini Marekani, na kila mtu akapewa dola 500 ili aweze kwenda kushinda na kuweza kuandamana. Usafiri ulitengenezwa wenye walitoka mikoa mbalimbali kwenda Washington, walilipiwa usafiri wa kwenda na kurudi. Na vile vile Bwana Moise Nyarugabo, Bwana Azarias Ruberwa, Hippolyte Kanambe, Paul Kagame ndio walusuka hii fedha. Na nasikia pia kuna mkono wa Moise Katumbi pia humu ndani ambao walisuka huu mpango ili waweze kuandamana. Lakini kitu ambacho kimeweza kuvutia hisia za watu wengi ni kwamba licha ya kuandamana kwao, Waliwasikiliza wanaandamana, wakamaliza, wakaenda kupumuzika. Kutoka pale wakajikuta wako baa wanalewa. Sasa wanaanza kuambiana, bwana, hii kope ya leo ilienda bien ama mnaona eske bataitikia vyabo kabisa. Unaona? So imekuwa haina impact yoyote ya kutisha kwamba itaweza kudhuru makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Washington. Unajua kenye wako wanajichanganya ni hii miaka 30 yote ya uongo, uongo wao umekwisha kubainika, uko wazi, watu wanajua, mataifa yote yanaelewa kwamba kenye kiwa kinafanyika Kongo ilikuwa tu ni upuuzi, na hivyo haina tena haja ya kuendelea kupumbazwa macho na magaidi wa M23 kupitia serikali ya Rwanda. Sasa mikataba ya Kongo na Washington ni mikataba imara. Hata Marekani pia ilisema kwa upande wa Afrika hatujawahi kusaini mikataba yenye kuwa na uimara kama hii. Hii ni mikataba ambayo itatufanya Marekani tuzidi kuwa na nguvu, kwa sababu tumesaini mikataba yenye inaturuhusu sisi kujiendelea kujipa nguvu kubwa, na Kongo tutailinda, na vita ya hawa ambao iko nafanyika huko inakwenda kumalizika, itaisha completely. Na hiyo ndio kitu ambacho kiko kinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo kile ambacho wako wanajaribu kukionyesha kwa uso wa dunia ni kujaribu tu kujipendekeza, kujaribu tu kufanya kwa ajili ya kuona labda watakubalika, lakini inakuwa ni kazi bure. Kagame amenaswa, kuna waranti ambayo imetolewa, kuna marufuku mengine ambayo yametolewa. Kagame hawezi tena kwenda Marekani. Kwa hiyo amepigwa marufuku kwenda kuingia Marekani. Akiingia Marekani anakamatwa. So ana ugumu sana. Sanctions zinazidi kwa nchi ya Rwanda. Rwanda ilikuwa inajipatia kipato kwenye mambo mbalimbali ikiwemo michezo ya baisikeli, ya kuendesha baisikeli, hii mauaji yao ya kimbari yenye walikuwa washaifanya kuwa kama biashara, so imeyumba. Ukizingatia hata wakati wanafanya hapa hii miaka ya 32 ya genocide ya Rwanda, waalikwa gisi walikuwa wanazoea kuja, haiko ndo gisi walikuja mpaka Rwanda serikali yake inaanza kulalamika, inasema dunia inatutenga, na hii yote ni kutokana na Felix. Kwa nini tu wanamsikiliza Felix, sisi hawatusikilizi, sisi wametuua na wanaendelea kutuua. Sasa unaona mpaka siku ya leo ya kumbukumbu ya wafu watu wanatutenga, unaona vitu kama hivyo. Kwenye upande wa mbio za baiskeli pia watu ambao walikuwa wanakuja kuwekeza hawaji, sanctions zinazidi. Union European pia inabana, wanajeshi wa Msumbiji hawalipwi kule maeneo ya walikuwa wako nchi za Amerika ya Kusini pia wamerejeshwa, wamerudishwa Rwanda, wameondolewa katika baraza la Umoja Mataifa, majeshi ya kulinda amani kwenye baadhi ya nchi Rwanda wamewatoa. Sasa unakuta ile misaada ambayo walikuwa wanaipata wanaikosa, inakuwa iko ni ngumu sana kwao kuweza kusema kwamba watapata nafasi ya kusonga mbele kiuchumi na kuweza kustahimili. Ndio hii yote sasa, ili kujaribu kuleta sura mpya, ndo Rwanda inajaribu kutumia mbinu ambazo ni za kizamani, ni za kizamani sana. Hata jamii pia ya kimataifa iko inajiuliza, eske serikali ya Kongo inaweza kuandaa genocide, kwamba kuwaua Wanyarwanda ambao wanapatikana Kongo, eske inawezekana? Impossible, haiwezekani, haiwezi kufanya hivyo. Na jamii ya kimataifa inajua kwamba kenye kiko kinapiganiwa Minembwe ni kundi la M23 Twirwaneho Red Tabara. Iko hivi, Red Tabara inataka iangushe utawala wa Burundi. M23 na M23 kwanza inataka ichukue ipindue serikali ya Kongo. Twirwaneho wanataka watengeneze nchi ndani ya nchi, kwamba Minembwe iwe ni nchi yao, na wanataka wao ndo wabaki wako wanajere Minembwe, hata kama vita ikiisha Mkongo, vita ishe, lakini wao tu ile entité ya Minembwe ikuwe gérée Na Red na Twirwaneho, yani wao ndo wakuwe Minembwe watengeneze administration yao na kile kitu chao. Sasa hii yote jamii ya kimataifa inajua, ushaelewa, na ndio hii yenye iko inafanyika hapo. Kwa hiyo maandamano yao yameenda, lakini hayana faida yote, badala yake imeweza kuwaletea hasara na kuonyesha kwa uso wa dunia kwamba wao ni watu wa aina gani. Na kwa wote ambao waliandamana mle ndani, hakuna hata mmoja anayejua Kongo, badala yake wote ni Wanyarwanda ambao wamegeuzwa na utawala wa Paul Kagame. Aya, tuishie hapo kwanza kwa leo, mengine tukutane majira ya saa 9. Bye bye.